Upande wa kocha Nabi ameweza kuweka wazi wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar siku ya kesho. Lakini pia fahamu tayari nimekuwekea wazi kikosi cha Simba ambacho upande wa kocha Suleiman Matola ameweza kuweka wazi. Hivyo unaweza kutazama video hii na kwenda kushuhudia video nyingine kutazama wachezaji ambao wapo moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba. Lakini hapa na kwenda kuangazia kikosi cha Yanga kwa upande wa kocha Nabi. Hawa ndio wachezaji ambao ameorodhesha. Nabi hana utani kweli kweli. Kwa upande wa magolikipa Abutwalib Mshery yupo kwenye orodha pamoja na Djigui Diarra naye pia yupo kwenye orodha. Lakini pia upande wa mabeki Juma Shaban yupo kwenye orodha, Paul Godfrey yupo kwenye orodha, David Bryson yupo kwenye orodha, Dickson Job yupo kwenye orodha, Bakari Nondo Mwamnyeto yupo kwenye orodha pamoja na Ibrahim Bacca. Lakini pia upande wa viungo Yannick Bangala, kiungo ambaye amekuwa na uwezo wa hali ya juu kwenye maeneo yote, amekuwa akicheza kwa ubora ule ule, yani upande wa beki wa katikati, lakini pia upande wa kiungo namba 6, yani kiungo mkabaji. Lakini pia kiungo mwingine ni Abubakar Salum Sure Boy, anaendelea kuaminiwa kwa upande wa kocha Nabi, amekuwa hana wasiwasi naye. Lakini pia Khalid Aucho naye pia yupo kwenye orodha pamoja na Feisal Salum Toto Feitoto ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo kwa upande wa viungo majina ndiyo hayo ambayo yameweza kuorodheshwa hapa. Lakini upande wa mawinga yupo Jesus Ducapel Moloko yupo kwenye orodha hapa, lakini pia Dickson Ambundo naye yupo kwenye orodha. Farid Maliki Musa kama kawaida yupo kwenye orodha, lakini pia Chico Ushindi wa Kubanza ambaye ni kama amerejea hivi na ameanza kuonyesha vitu kweli kweli. Lakini pia Dennis Nkane wana namna yake Dennis Nkane anavyofanya pamoja na Kibwana Shomari kwamba ni wafupi media ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia upande wa washambuliaji Heritier Makambo Ebeneza naye pia yupo kwenye orodha pamoja na Filston Kalala Mayele ambaye ana mabao 16 na anatamani kweli kweli aweze kufunga kwenye mchezo wa siku ya kesho ili ajiweke kwenye eneo zuri zaidi la kuchukua ufungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunakwenda kumaliza ligi.